Eneo la Mavoko, Kaunti ya Machakos, chini ya muungano wa Bunge la Wananchi wameanzisha zoezi la upanzi wa miti katika hospitali ya Mlolongo Level 3, zoezi hilo likianza kwa upanzi wa miti 30. Wanachama wa Bunge la Wananchi Godfrey Wafula amesema kuwa wanalenga kupanda miti 300,000 katika hospitali, shule na vituo vya polisi kaunti ya Machakos ifikapo Disemba mwaka huu.
Hapa kwenye hospitali hapa itasaidia sana katika ile kusafisha hewa na kuweza ku make sure pia wagonjwa wetu, mtu akiwa mgonjwa pale anaweza toka pale nje anatulia pale kwenye mti. Na ndio sisi kama Bunge la Wananchi tumeamua, apart from politics, apart from siasa, tumeamua pia tukuje tuweze kufanya kuingia pale kwa community, tuweze kujua tunafanya nini kuweza kusaidia wale wananchi hapa ambao tunaishi nao.
Kulingana na vile nchi yetu iko, tunaenda mahali kwingine tunaona hakuna miti, na miti ndio kivutio cha mahali pale. Kama hakuna miti, utaona kuna some places hazina miti, haziko sawa.
Lakini sisi la hasha, tungependa hili Bunge la Mwananchi Mavoko liwe ni kielelezo bora kwa jamii na majamii, upate wanaweza jifunza kutoka kwa hili bunge, kama ni mambo ya kusaidiana, kama kuna pale kuna msiba, jinsi ya uongozi venye serikali inafaa kuendeshwa kulingana na katiba yetu.
We, the Bunge la Mwananchi Mavoko, has chosen to commemorate this day through the environmental conservation by planting a hope for the future, and underline the word, the hope for the future, which is in line with the call of His Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, in his quest to partner with the relevant organizations, stakeholders, conservation partners, both national and county governments, and in particular Bunge la Mwananchi Mavoko, to achieve the 15 billion trees target by 2032 in the next 10 years, raising at least 30% of trees covered, which will go a long way in bringing on board a sustainable approach to mitigate climate change. Heavy rainfall are expected in some parts of the country, which probably has been triggered by the captivation of tree planting in those areas. Ladies and gentlemen, the government's intention is to plant at least 60 million trees in this rainy season. Nevertheless, it is quite infelicitous that most parts of the country will be flooded due to lack of sufficient trees.